Habari habari jamani, watu wanaosema sijui wapi nchi za nje huko nje ya Afrika hamna uchawi hamna nini. Jamani, uchawi uko kila mahali, kila sehemu kuna uchawi. Kuna video nimeiposti, yaani kabla ya hii posti, kuna posti nimeposti ya video ambayo huyo mwanamke amekamatwa akila paka, amekamatwa akila paka, yaani paka yule nyau nyau, yule mwanamke amekamatwa anakula usiku wa kuamkia, yani usiku wa kuamkia leo, inasemekana usiku wa kuamkia leo huyo mwanamke amekamatwa. Hii imetokea nani, state ya Ohio, sehemu inaitwa Springfield, jamani, Springfield, Ohio. Na hiyo sehemu inasemekana kuna watu kutoka nani wengi kutoka kwa visiwa vya nani, visiwa vya Haiti, wanasema Haiti, H A D, wengine wanasema, mimi sijuagi wanavyo pronounce, lakini mimi naitamka Haiti. Watu kutoka Haiti huko wako wengi. Na watu kutoka Haiti inasemekana wana haya mambo sana ya mambo ya magic, mambo ya voodoo na nini, wana practice sana hivyo vitu. Inasemekana yani inasemekana wanafanya sana hivyo vitu na ni kawaida kwao, ni kawaida yani. Kuna huyu kaka mwingine jana alikuwa anaelezea story yake, amekimbia huko alikokuwa anaishi, amekuja Marekani kwa sababu alikuwa anashindwa kumwangalia dada yake. Anasema dada yake aliuliwa. Jamani, sasa mbona nachanganya story? Ngoja nianze na story ya jana, huyo mchawi alokamatwa na kula paka. Sasa huyu dada alikuwa ametoka nje, sijui kufanya ndo uchawi wake, sijui ndo uchawi wake unataka damu, na damu alokuwa akawa labda sijui ndo hana, ikabidi atoke nje atafute paka. Sasa alipokuwa anatoka nje, paka sijui wa jirani sijui wa nani akamuona hapo akamfuata, sijajua alimfanyia vitu gani, kwa sababu paka mpaka umkamate, unajua ilivyo ngumu kumkamata paka jamani. Paka kwanza mimi ninavyoogopa paka, kumkamata paka jamani ni ngumu, tena paka ambaye sio wako tu mkimbize umchukue. Haya, yeye kamchukua huyo paka akaanza kumla hapo nje, anamng'ata kabisa, anakula. Sasa kuna watu wakawa wamemuona, wakapiga simu polisi, wakasema kuna huyu mtu kwa sababu huku hao watu walimuona ni wazungu. Sasa huku paka yani ni kitu sijui nisemeje, paka ni kiumbe kama viumbe wengine, anaheshimiwa, anatunzwa. Paka ni pet, hawachezi na vitu vyao huku, yani hawachezi na hawa watu, mbwa, paka, sijui na nini na vitu vingine. Yani kuna vitu tu vingi ambavyo wanavifanya vyao ndo wanaviweka kama ndo pet zao, yani ndo marafiki zao, wengine ndo wanafanya watoto wao, wengine ndo wanafanya nini. Kwa hiyo huku yani kuna sheria kabisa ya wanyama, kuna sheria. Hata kama ukiwa mbwa ni wa kwako wewe, haujamtunza vizuri, mtu akakuripoti kwamba anaona mbwa au mtunzi au unamnyanyasa mbwa au unampiga mbwa, wanakuja kumchukua, wanakuja kumbeba, na unaweza ukashtakiwa kwa kosa la kumpiga mbwa, kwa kosa la kumpiga paka, unashtakiwa kwa sababu huku wanachukulia kama pia ni binadamu, yani wanachukulia kama vile pati ya watu, ni kama binadamu. Kwa hiyo wana haki zao, unatakiwa uheshimu. Sio hata kama mbwa sio wa kwako hautakiwi kumpiga, kwa sababu huku mbwa anaweza kaa sio wa kwako akawa mbwa wa jirani, lakini yule jirani yule mbwa ndo mtoto wake. Kwake yeye ni binadamu, anamuona binadamu ni mtoto, yani anamuona kama binadamu, anamuona kama mtoto wake. Kwa hiyo unapompiga yule mbwa wake ni kama vile umempiga mtoto wake, anaweza akakushtaki. Kwa hiyo huyo dada ninavyoona ataenda kushtakiwa. Yaani ikijulikana huyo paka ni wa nani na huyo mtu akasema anataka kupress charges kwa sababu paka amekufa. Yaani polisi wamefika pale, wamechelewa kufika, dada ameshakula paka. Yaani kesha kula ila hajamaliza. Jamani, amekula hajamaliza paka, amekamatwa. Yani amekamatwa na nini wanasema?
Kithibitisho kakamatwa nacho, amesha kila kimekufa, maskini kakinyonya damu. Ndo kwenye hiyo video naona naulizwa, anajifanya kama amechanganyikiwa, sijui ni kweli ndo hayuko yeye, sijui ndo ni hizo spirits zilizompossess ndo zina act, kwa sababu anaambiwa sijui fungua mdomo, unamuona anafungua mdomo. Jamani, angalieni hiyo video iangalieni, nimeipost hapo kabla ya hii post. Nenda kwenye hii, yani kabla ya hii angalia, kuna video hapo nimeposti, uangalie. Alafu inasemekana kuna video nyingine nimeattach kwenye hiyo video inaendelea. Kuna kaka ambaye alisikia hizi story za watu kutoka Haiti wanakulaga paka, ni kawaida. Kwa hiyo kuna huo mji wa Springfield, Ohio, watu walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo walikuwa hao watu kutoka Haiti wamekuja wengi kwenye hizo neighborhood zao, kwa hiyo wakawa paka zikawa zinapotea, yaani paka zinapotea. Watu wanakuwa, mtu mwingine anafuga paka watano anawaweka hapo kama pet, mwingine anafuga sijui nini, wengine wanafuga bata mzinga, yani pet ziko nyingi. Sasa zikawa zinapotea. Sasa watu kufanya uchunguzi ndo wakagundua kuna kaka anachukuaga au paka anawajaza kwenye gari. Akiona tu paka anazurura amekakaa vibaya, anachukuliwa anamtia kwenye gari, anaenda kuwapelekea watu, anawauzia watu ambao wanakula hizo paka. Lakini sio kwamba hawali paka kama chakula. Naomba nieleweke hapo. Yaani hawa hawali paka tofauti na kuna makabila huko tunasema wanakula sijui panya, wengine wanakula sijui nini. Hawa hawali kama chakula kwamba ndo paka instead of kuku niweke paka. Hapana, hawali hivyo kama chakula, wanakula kwa hizo spirits zao, hayo niseme nini, witchcraft. Yaani wanakula kwa nguvu, yani kwa nguvu za giza, sijui wanakuwa na sijui ndo majini hayo, sijui inakuwa wanakuwa nayo yanakuwa yanataka damu, mapepo hayo yanakuwa yanataka damu yani. Kwa hiyo ndo wanakula hizo paka kuzi feed hayo ma spirit yao yanayotoka damu. Sasa huyo kaka kawa ameenda kwenye hiyo nani kuulizia kama hicho kitu anachokisikia ni kweli. Utamwona mpaka Trump alishai kuiongelea hichi kitu kwenye hiyo video. Huyo kaka alikwenda kwenye huo mji ndo akawa anapita, sija video iko YouTube. Iko YouTube, unaweza ukaenda YouTube ukaandika Asians eating cats in Ohio. Ukiandika hivyo utapata zitakuja videos nyingi, utachagua utaona. Ila huyo kaka alipoenda akawa anauliza, ndo watu wa sasa kule wakawa wanamwambia yeye wanakula, wakikuta nani paka wanachukua wanakula, lakini hawali kule, wanampika, sijui wanapika wanaiva au anachomwa, no, wanakula mbichi, wanakula. I think kuna vitu vyao wanafanya some voodoo ambazo zinakuwa zinahusiana na kuchukua hizo paka. Jamani, uchawi upo kila sehemu, mtu unatakiwa uwe makini. Usijione mtu sijui umeenda nchi gani unasema huku hamna wachawi, hamna mtu anayejua, hamna uchawi. Uchawi jirani yako huyo huyo anaweza akawa ni mchawi, akawa anakufanyia vitu vya ajabu. Kwa hiyo uwe makini sana, hasa huku nchi za huku watu wanapenda ile, kwa sababu mtu anaona umetoka sehemu nyingine, wewe umetoka nchi gani, unaitwa nani, sijui nini. Yaani usipende kumpa mtu information zako. Sasa ukimwona mtu anapenda kukuuliza uliza sana, sijui unafanya kazi wapi, kama nani, nina story nitakuja kuwapa. Yaani ukiona mtu anakuuliza sijui wewe ni nani, unafanya kazi wapi, huko kwenu ni nini, wewe ni mtoto wa ngapi, yaani anakuuliza yale maswali too personal, weka question mark. Yaani ukishaona mtu anakuuliza maswali too personal, hata mtu kimtajia jina lako mtajie tu jina moja, usimtajie sijui full name sijui nini. Mtu kama umjui vizuri usimpe business card yako, kama sijui ndo mnataka yani unless mnafanya wote kazi au mko yani iko kibusiness zaidi, lakini mtu tu umekutana naye, hapana. Uchawi upo kila mahali, yani jihadhari ndugu yangu.